Kwa majina naitwa Sadamu Hamisi Abdalla, ni mkazi wa Lindi Ruangwa. Na nimetokea kushinda kuwa mshindi wa milioni 10 ya Kitanzania kwenye kampuni ya Mix by Yas Magifti. Kuna yani mchezo nilijua ni utani kwa sababu nilikuwa natoa hela, natuma hela, naambiwa ongeza kufanya miamala ujishindie dola ya milioni 10. Ila sijawahi kuamini. Lakini siku moja nilikaa nikapigiwa simu na namba ya kampuni, kaambiwa bwana umeingia kwenye draw ya kushinda milioni 10. Nikauliza nimeshinda au nimeingia? Wakaniambia umeingia kwenye draw hujashinda hela, utapigiwa simu mambo yakiwa fresh. Yaani nikakaa kama siku tatu hivyo hawajanicheki. Nimekaa naye ikapita ya wiki. Juzi ndio nikapigiwa simu na namba ngeni, hiyo sio ya kampuni. Nikauliza unakaa wapi? Nikawaelekeza kama nakaa Morogoro, mtaa Mji Mpya, nasoma katika chuo cha Victory. Akaniambia bwana umeingia kwenye draw ya kushinda milioni 10 na umeshinda. Ndio tunapoongea sasa tunafanya harakati ya kutafuta eneo ili tukupe hiyo hela. Nilikuwa siamini. Ila nimekuja kuamini baada ya kufika chuoni kwetu na kuongea na mkurugenzi wetu, ndipo nikaamini. Kwa jamani, hii kitu ni kweli na sio kamari, kwa sababu sijatia hela kubeti labda. Ila nilikuwa nafanya miamala tu na nikaanza kupigiwa simu kwamba nimeshinda hiyo milioni 10. Kwa jamani, sio utani, ni kweli. Na msikate tamaa, endelee kufanya miamala hivyo hivyo. Hivyo siku nyinyi mtakuwa kama mimi. Mimi nashukuru. Na hii hela kifupi nilioipata kwa sababu mimi nyumbani nilikuwa na biashara ya viatu, kwa nitaenda kuendeleza biashara yangu. Na hapo nilikuwa nasomea umeme wa majumbani. Nitafungua duka la vifaa vya umeme. Wewe nitakuwa nauza, na ukitaka nikakupigia wedding mwenyewe naenda kukupigia. Ingine itobakia yote nitawapa wazazi wangu, matumizi yangu yanakuwa yameishia hapo. Wanafunzi wenzangu bwana, msiwaze. Kikubwa ni kusajili laini za Yas na kwenda kufanya miamala, kwa sababu Yas nimeiona ile na nimefanikiwa kushinda mimi mwenyewe. Kwa hiyo jamani, nakuombeni muendelee kutumia hii huduma.
Kwa majina naitwa Gwamaka Mwakilembe, ni meneja wa kanda Morogoro. Leo sisi kama Yas tuko hapa chuo cha ufundi cha Victory hapa maeneo ya Sabasaba, ofisi za CCM, kwa ajili ya kumkabidhi mshindi wetu wa milioni 10. Sisi kama Yas tulikuwa na kampeni yetu kuanzia mwaka jana ya msimu wa sikukuu ya magift ya kugift. Kampeni hii ama promotion hii ilikuwa inahusisha kurudisha kwa wateja, ambapo wateja walikuwa wakishiriki huduma mbalimbali kama kufanya miamala ya kuweka na kutoa, kununua vifurushi, kulipa kwa simu bili zao, wanaingia kwenye draw ya kushinda zawadi mbalimbali. Tulikuwa tuna washindi wa siku, washindi wa wiki, washindi wa mwezi. Na Morogoro tupata bahati ya kumpata kijana ambaye ni mwanafunzi anasomea umeme majumbani kutoka hiki kituo cha ufundi cha Victory ambaye amejishindia milioni 10 na tumemkabidhi hapa mfano wa hundi ama cheki kama mshindi wetu. Na kampeni yetu hii ya magift ya kugifti imefika mwisho, tumeishahitimisha. Hivyo basi tuwaombe wateja wetu wote wa Yas waendelee kutumia huduma zetu mpaka pale tutakapokuja na kampeni nyingine kwa wakati mwingine. Haimaanishi kwamba kampeni ya magift ya kugifti ikiisha basi tutakuwa kimya mwaka mzima. Hapana, tutakuwa na kampeni mbalimbali ambazo tutawaambia muda ukifika. Hivyo basi niwaombe sana wateja wetu, endeni kufurahia huduma zetu za Yas na Mix by Yas.